Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla sijakukaribisha, ningependa kumtambua mgeni katika shughuli hii ya leo kwa nafasi yake, Dr. Ackson Tulia ambaye ni spika wetu. Ningeomba aje awasalimie kidogo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko meza kuu na viongozi wote mlioko hapa na wananchi wenzangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, nimshukuru sana Jaji Mkuu wa Tanzania kwa kunipa fursa ya kuwasalimu, japokuwa huwa siko kwenye itifaki ya kuzungumza kwenye siku ya leo. Asante sana Jaji Mkuu kwa kunipa fursa hii. Na Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza na umma wa Watanzania, nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe kwa imani kubwa sana uliyoionyesha kwangu kwa kupitia michakato mbalimbali ambayo tumeipitia, lakini wewe kama mkuu wa nchi bila shaka ulionyesha imani kwangu, na ndio maana Watanzania wote kupitia wawakilishi wao ambao tuko 393, wale uliowateua wewe katika wale 10 ambao umepewa fursa ya kuwateua kupitia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wabunge wa majimbo yote 264 ambayo yako Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa maana ya Zanzibar, na wabunge watano wanaotoka Baraza la Wawakilishi na wabunge 113 wanawake, wote walisema ndiyo Mheshimiwa Rais, kuonesha wanaungana nawe kwa imani kubwa ambayo umenionyesha, na hivyo kupitia hadhara hii ambayo wewe ni mgeni rasmi, niwashukuru sana Watanzania wote kwa heshima hii kubwa mlionipa ya mimi kuwa kiongozi wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimepewa nafasi ya kusalimu, lakini amezungumza hapa Rais wa wanasheria wote na mimi nikiwemo, amezungumza kuhusu kutunga sheria ama utungaji wa sheria ambao unawashirikisha wananchi, na kwa hivyo ameona tukifuata utaratibu huo tutakuwa pengine tunapunguza changamoto zilizoko kwenye jamii, hasa kwenye utawala wa sheria. Mheshimiwa Rais, nimtoe wasiwasi yeye, lakini pia niwatoe wasiwasi wananchi. Utaratibu wa kutunga sheria, sisi kama watunga sheria ni wawakilishi wa wananchi wa nchi hii, lakini kwa kutambua kwamba sisi ni wachache, wananchi ni wengi, Chama cha Wanasheria nchini ni sehemu ya watu ambao huwa tunawaita kama wadau kushiriki katika mchakato wakati ambapo tunaletewa miswada bungeni na serikali. Kwa hiyo Rais wa Wanasheria, usiwe na wasiwasi, ukifuatilia vizuri kwenye chama chako utagundua kwamba ninyi ni washiriki wazuri, na sisi tunawashukuru sana kwa michango mingi ambayo huwa mnaitoa tunapokuwa tukitunga sheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, tunapokuwa tunatoa matangazo kwamba tumeletewa mswada na ninyi mnakaribishwa kuleta mawazo, basi hiyo ni fursa nyingine, pamoja na kwamba sisi ni wawakilishi wenu katika utungaji wa sheria na ninyi mnaweza kushiriki katika utungaji wa sheria wakati huo tunapotoa matangazo kwamba mnakaribishwa. Na hivyo hata mawakili wanakaribishwa, na kupitia rais wao aliyeko hapa, naamini atawafikishia salamu. Si lazima tu wapitie kwenye chama chao, lakini wanaweza pia kuja wao binafsi kuja kutoa mawazo yao, na kwa hivyo wananchi wanashiriki kabisa katika utungaji wa sheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, ninakushukuru wewe kwa sababu ndio mgeni rasmi kwa kunikubalia nije niseme salamu hizi. Mheshimiwa Jaji Mkuu ambaye katika kile kijiji nilichosema jana cha Ulezi, yeye pia ni sehemu ya kile kijiji. Yeye ni mzazi wangu kwa maana ya kwamba ndiye aliyekuwa mwajiri wangu nilipoanza kazi chuo kikuu, alikuwa mwalimu wangu na yeye ndiye aliyesababisha nibaki chuo kikuu cha Dar es Salaam kufundisha, na leo nafurahi hapa Kwamba ananikaribisha nije niseme neno. Asante sana baba yangu, asante sana Jaji Mkuu, asante sana Mheshimiwa Rais.